Well, good afternoon. Good afternoon, everyone. It is your advocate Diana here, and today I just want to just give some clarification about what I posted yesterday. If you are lucky to pass through my WhatsApp status, you probably saw the so-called sheria inasemaje. And yesterday sheria ilikuwa inasema kuhusu dhana ya kifo, the presumption of death. Na tulielezea kidogo kwamba presumption of death ni ile hali ambayo mtu anakuwa presumed kwamba amekufa kwa kuwa hayupo, hatumuoni, hatujui alipo, so we presume kwamba huyu mtu probably amekufa. So sheria inataka kwamba huyo mtu mpaka awe presumed dead, lazima awe amepotea kwa about 5 years and above, isiwe chini ya hapo, na lazima kuwe na initiative ambazo zimefanyika kwa ajili ya kumtafuta, na pamoja na juhudi zote, that person is nowhere to be found, no information about his uhai wake ama his death. So the law presumed that this person probably is dead. Now we all know when a person is dead, what follows? There are things of his estates. Perhaps the person was married, ana mke na ana familia au mali zake. Sasa what do we do kuhusiana na vitu hivi? We all know that when a person is dead, mali zake zitagawanyishwa kwa ndugu, na kama alikuwa na mume au mke atachagua either to get married, to be remarried, or aendelee kuwa widow ama whatever. So today, well, sasa nimepata some questions watu wanauliza, okay. Tunajua when people are getting married wanasema kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sasa kifo ambacho waga kinaongelewa obvious ni kile kifo natural ambacho tunakuwa tunamuona kabisa mtu amefariki na amezikwa na kila kitu. What about hii presumption of death, hii ya mtu ambaye anakuwa presumed, anadhaniwa sasa kama amefariki na mahakama imetangaza kwamba huyu mtu amefariki kwa sababu ya hizo nilivyoelezea hapo nyuma. Sasa baada ya hii presumption of death, je, hawa spouse ama mke ama mume katika ile ndoa anaweza kuoa tena? Na kama anaweza kuoa, kuna taratibu zingine zozote ambazo zinatakiwa kufanyika? Sheria inasemaje? Well, sheria inasema mtu yeyote, mke ama mume, ama niseme spouse, ambaye mume wake ama mke wake amekuwa presumed dead, anaweza akaolewa, except anatakiwa kuwa na decree ya dissolution of marriage. Decree ya dissolution of marriage ni decree ya divorce ama decree, tunajua mahakama ndio inayotenganisha. Niseme kwa lugha ya kikawaida kwamba anatakiwa awe na oda ambayo imewatenganisha wale watu, kwa sababu tunajua ni mahakama peke yake ndio ambayo inavunja ndoa. Sasa mtu huyu ambaye anataka kuoa tena ama kuolewa tena hawezi kuolewa isipokuwa anayo hiyo oda ambayo ya mahakama ambayo imeivunja ndoa yao. Sasa tunajua mahakama haivunji tu ndoa pasipokuwa na sababu za msingi. Sheria katika sheria ya ndoa inaelezea sababu wa kadha ambazo zinaweza zikapelekea mahakama kuitangaza ndoa hiyo kwamba imekwisha na haiwezi tena, watu hawezi tena kuishi pamoja kwa sababu hiyo ndoa haiwezi kurekebishika tena. Sasa mtu ambaye ndoa yake imetangazwa, spouse wake, mume wake, mke wake ametangazwa kuwa amekufa kwa sababu ya kutokuonekana kwake, atapaswa ku-obtain hiyo decree of divorce ama decree of dissolution of marriage kwa kufanya petition ya mahakamani kwa ajili ya kuitenganisha ndoa yao. Na moja ya sababu ambayo atatumia ni kwamba ametelekezwa kwa muda mrefu. Yeah, hiyo ndio sababu atakayotumia mbele ya mahakama. Then mahakama itasikiliza hoja yake ya kuomba ndoa iwe dissolved na sababu yake, na italeta ushahidi kwamba kwa muda gani mtu huyo apatikane na nini na nini. Kwa hiyo Na ile presumption of death inaweza pia ikatumika, ile order ya presumption of death inaweza ikatumika kama ushahidi wa kuonyesha kwamba umetelekezwa kwa muda mrefu. Sasa baada ya hiyo hapo, baada ya hiyo order kutoka kwamba your marriage has been dissolved by the court is when now you can go on and get married ama remarry. Kwa hiyo that is what the law says kwamba you can get married after presumption of death of your spouse. However, the procedure is you must obtain first decree of the dissolution of marriage mbele ya mahakama. Sasa swali la msingi liko hapo. Je, mtu huyu aliyedhaniwa kwamba amekufa akarudi, sheria inasemaje? Sheria inasemaje? Sheria inasema hivi: piga simu, lipia consultation fee, tukuelezee.